Hii ni NEWS8 TZ na hapa tuko Moshi mkoani Kilimanjaro, mjini Moshi, barabara ya Chaga karibia kabisa na soko la kati Moshi mkoani Kilimanjaro. Na leo tumepata nafasi ya kutembelea moja ya ATM za maziwa za kwanza kabisa nchini Tanzania kufungwa, na tunaambiwa ATM hii basi ina uwezo wa kutoa maziwa kulingana na kiasi cha fedha ulichonacho. Na leo moja kwa moja tumekuja hapa kuja kuzungumza na wahudumu wa hapa na tuone mambo yanavyoendelea hapa. Habari?
Salama.
Hebu tujuze, tumeambiwa ATM ya maziwa hii iko vipi?
Ni mtambo wa kurahisisha maziwa yaliyo safi na salama na kuyafikisha kwa watumiaji.
Unapozungumzia maziwa hapo unazungumzia maziwa aina gani?
Maziwa fresh yaliyokwisha kusindikwa. Maziwa yaliyo safi na salama.
Yaliyo safi na salama. Kwa mara ya kwanza mteja anafika hapa, cha kwanza ni kipi ambacho unakifanya?
Cha kwanza ni kumkaribisha mteja, na mteja anasema kiasi cha maziwa anachohitaji.
Na kiasi cha maziwa inategemea na nini?
Pesa, yaani hata maziwa ya 50 tunauza.
Kwa hata shilingi 50 kuna kiasi chake cha maziwa unachokipata.
Ndio.
Na hiyo kiasi kinapangwa na nini kwa mfano?
Kwenye mashine inaonyesha tu kwenye ATM.
Kiwango cha juu kabisa ni kiasi gani?
Hata 10,000 unanunua maziwa.
Kwa hata nikija na 50,000 napata maziwa 50,000.
Ndio.
Na hii inafanyaje kazi?
Yaani unatoa hela mkononi kama sheli vile. Alafu ndo tunabonyeza, unasema kiasi cha pesa unachotaka, alafu tunabonyeza maziwa yanatokea kwa.
Haya, kwa mfano sasa hivi nataka maziwa shilingi 1000. Hebu tuone unanihudumia vipi?
Sawa. 1000. Nabonyeza yanatoka kwa huko.
Kwa hapa natoka tayari maziwa shilingi 1000.
Tayari.
Na hii inakuwa ni kiasi gani cha maziwa?
Nusu lita.
Nusu lita.
Yes.
Wengi walifikiri kwamba maziwa ni ya mgando na wengine wakafikiri ni aina gani. Hamu ni fresh tu, hakuna maziwa mgando yanatoka hapa.
Hapana, ni fresh tu.
Na hii huduma imeanza muda gani?
Imeanza tarehe 3 mwezi wa 10. Ndio.
Na ni changamoto gani ambazo mpaka sasa hapa mnakutana nazo kutoka kwa wateja labda?
Changamoto kubwa ni kwa wateja, wanasema bei ni kubwa, afu na wengi hawajazoea ATM. Yes.
Unafikiri kwa nini wengi hawajazoea mfumo huu wa ATM ya maziwa?
Wengi wamezoea watu wa mtaani kwa sababu kwa lita wananunua 1000 na sisi tunauza 2000.
Na kwa mfano mtu akija labda hawezi kuoperate mwenyewe mpaka uwepo.
Yes, mpaka wahudumu tuwepo ndo tuna operate wenyewe.
So kama ATM nyingine zile kwamba unafika tu labda unaingiza fedha maziwa yanatoka, hii kwenu imekaje?
Sisi tuna operate wenyewe kwa sababu mashine ina password. Yeah.
Hapo kuna password ndio unaingiza fedha ndio inakuwa hivyo.
No, uingizi hela. Ni sisi wenyewe tunapokea hela mkononi afu ndo tuna yeah.
Kwa tofauti na mwanzo kwamba unaingiza fedha, kwa tofauti ya zile na hizi ni kwamba hizi uingizi fedha, unatoa fedha kwa unabonyeza pale maziwa yanatoka. Ndio. Una kipi cha kuambia ba wananchi ambao labda hawajawahi kufuata huduma hii?
Ndio tunakaribisha wananchi wote kututembelea na kuyaona maziwa yetu yalivyo safi na salama.
Kwa mfano ameshahudumiwa mteja akasema bana mimi sitaki tena, labda nimekosea kiasi, inakuwaje kwenu?
Haiwezekani, inabidi achukue tu hivyo hivyo kwa sababu hatuwezi kurudisha.
Na lakini hiyo haijatokea.
Haijawahi kutokea.
Mwamko umekuwaje toka huduma hii imeanza hapa?
Kwa mara ya kwanza mwamko ulikuwa sio mzuri, lakini kwa sasa hivi wateja wameshazoea.
Tofauti na huduma hii ya kujihudumia mwenyewe, labda ni kipi kingine ambacho kinapatikana hapa kwenye ATM hii ya maziwa?
Hamna kingine kinachopatikana kwenye ATM. Hapana.
Kwa hiyo mwitikio sasa umeweza kuongezeka tofauti na mwanzo ilivyokuwa.
Ndio. Mwitikio umeshakuwa mzuri sasa hivi kwa wateja.
Tofauti na ubora wa maziwa, pia ni faida gani nyingine ambazo mwananchi akija hapa kwenye ATM ya maziwa atazipata tofauti na kule kwingine anapoenda kununua?
Atapata faida nyingi kwa sababu maziwa yameshasindikwa, ni safi na salama kwa afya yake.
Mtazamaji wa NEWS8 TZ, na hapa tayari niko na maziwa mkononi ambayo tayari ni maziwa safi na salama yaliyosindikwa, na maziwa haya yamepatikana hapa kwenye ATM hii ya maziwa iliyoko eneo hili la Moshi mkoani Kilimanjaro. Haya, na hapa niko na mmoja wa wateja ambao ashanufaika na huduma hii ya ATM ya maziwa hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, na moja kwa moja tuzungumze naye. Bwana, tuambie unaitwa nani?
Bwana, kwa jina mimi naitwa Martin Karata, niko maeneo ya stendi ya Soweto hapa.
Bwana Martin, tuambie unazungumziaje huduma hii ya ATM ya maziwa kwa ajili hapa?
Bwana, hii huduma bwana, mimi mwenyewe nimeifurahia kikweli kwa sababu ni mazuri, maziwa yenyewe nimekunywa, yani maziwa ni mazuri kabisa yani. Kwa hiyo mimi napenda sana yani watu waje wajitokeze kwa wingi nini wanywe maziwa.
Kikubwa ulichofurahia huduma hii haswa ni kitu gani?
Yaani kikubwa moja nimefurahia kwanza kabisa kwanza kwa sababu cha kwanza kwanza ni ATM yenyewe ya maziwa kwanza yenyewe. Alafu isitoshe kwanza yani maziwa yenyewe ni mazuri yani kupita maelezo yani.
Je, kuna changamoto zote ulizoziona mpaka kuja hapa kupata huduma hii ya maziwa kutoka kwenye ATM hii?
Mimi bwana sijaona changamoto yoyote. Naona watu wanakuja vizuri, wanakuja wanakunywa maziwa na wengi wanafurahi. Sijaona mtu ambaye amesema maziwa ni mabaya. Kila mtu anafurahi maziwa ni mazuri nini.
Mwisho kabisa unatuambia nini kuhusiana na ATM hii ya maziwa hapa Moshi mkoani Kilimanjaro?
Bwana mimi bwana kikubwa kwanza ATM kwanza. Kwanza cha kwanza mimi mwenyewe nimefurahi yani kuona ATM kwa sababu sijai kuonaga ATM ya maziwa. Yani kwanza kila mtu anashangaa. Kwa hiyo ni yani kila mtu anashangaa. Kwa hiyo mimi napenda kuambia watu waje wanywe maziwa, wasione tu, wasisikie tu. Sikie kuambia njoo uone kwamba maziwa na maziwa ni mazuri sana. Watu wanakaribishwa waje wanywe maziwa.
Huyu ni mmoja wa wateja wa huduma hii ya ATM ya maziwa, anasema kwamba maziwa huduma ni nzuri na maziwa yanayopatikana pia hapa ni mazuri kabisa, na kikubwa chomfurahisha yeye ni kuwepo huu wa ATM hii ya maziwa. Alikuwa hajawahi kusikia kabisa swala lazima la ATM ya maziwa, lakini sasa amesikia. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu ya NEWS8 TZ na kupata taarifa zaidi kutoka hapa kwetu.